Mheshimiwa Mwenyekiti, ili bunge ni jengo linaheshimika sana. Ndio maana kabla tujaanza kazi tunakula kiapo. Tafanya kazi tena tunamalizia, e Mungu nisaidie. Kusema uongo katika jengo kama hili ni jambo la hatari. Mimi ni mkulima wa korosho na shamba la korosho. Mimi neno Kangomba ni neno la Kimakonde. Mimi ni mzee wa Kimakonde, nimesimama hapa nieleze nini maana ya neno Kangomba. Kangomba ni ununuzi wa korosho kwa kutotumia kapani au kipimo kinachotambulika na serikali. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya wabunge wanaopinga rushwa. Jumamosi iliyopita, acha hii ya jana, tulikuwa na semina pale Dodoma hoteli inayohusu weights and measures, umuhimu wa vipimo katika biashara ya mazao. Kikao kile kililani Kangomba kwa sababu Kangomba anasema tu kwamba bakuli hii ni shilingi 7. Yule ambaye ana shida anayefanya biashara ya Kangomba ni mtu ambaye ananunua korosho kwa mkulima kwa kipimo ambacho si kidogo, ni kidogo ambacho anamnyonya ili baadaye yeye aende akauze apate faida kubwa. Sikutegemea mtu anayetoka eneo la korosho anavyojua wapiga kura wake wanavyochukia Kangomba kule nyumbani. Sikutegemea awepo hapa mtu anaotoka eneo la korosho anasema Kangomba ni halali. Kangomba is corruption. Ndio maana serikali inaipiga vita na tutaendelea kuipiga vita.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.